Nikwambia nipige tobo ukabana miguu.
Nikakuacha ukarudi kwenu.
Mimi mechi nzima nakutafuta wewe na ukajaa.
Ehe.
Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa kwenye 18 zako, nikampa kidari kimoja matata saa tap. Alafu mtoto nikautuliza pap, nikamwambia kupiga tobo akabana miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale hii mechi yangu ikawa imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Umesusia mechi.
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha hii?
Yaani kwamba haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha hii?
Mwamuzi amemaliza lakini.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Na maji hapo ana medali kabisa.
Medali sisi hata mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Ali Kamwe, ile kwani shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Mnaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Nimeona mmekimbia.
Mtu kashia kwenye 18. Jamani.
Kwa ndio kimewakimbiza.
Hatuja, sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka
Shida ipi hiyo?
Sisi 11 wao wakarudi 14.
upande wa Simba kwa wengi.
Kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima?
Eh?
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine
Eti ndio
Lakini magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
walisema leo ndio siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki wa
Kama somo ndo hili. Ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza na yamefungwa na mashabiki.
Bana, kabla hatujafika huko, mtamuoji pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana kwa rais wa Dar City, Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20. Na nyinyi mmefuatilia.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha eh.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20
20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi, makofi, makofi.
Makofi tafadhali.
Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela kaka.
Sawa. Naomba nikabidhi kwa
Toa hela.
Swali kidogo, tuna swali
Alafu wewe hela.
Toa hela.
Bwana Mohamed.
Kabla hujakabidhi, kidogo.
Anza kwa mabingwa.
Tuna maswali kidogo.
Waanze mabingwa walioshinda.
Hela kaka, ijua lazama. Mambo yasiwe mengi.
Hii hapa nyingine.
Hela hii kaka, jua linazama.
20.
20.
Sawa.
Asante, asante, asante,
Sasa hapa mshindi ni nani
Hii ni
asante.
sasa? Mbona tunashindwa kuelewa?
zawadi ya heshima.
Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Nizungumze?
Zungumza, mimi nishamaliza.
Bana, tuondoke.
Maliza tuondoke.
Njoo mwakilishi wa
Mwakilishi wa Musa Mzenji, Dar City.
Njoo mwakilishi.
Sawa, ndio anaongea.
Njoo. Njoo bana, njoo. Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru ninyi